Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kuondoa mvi zisizo za uzee na ambazo ni za umri kwa kutumia dawa hii ya asili ambayo utaitumia kwa muda mrefu zaidi kwa ajili ya kuondoa mvi hizo ambazo sio za uzee zaidi. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo siku hii ya leo, tunahitajika kuwa na bakuli kama hili kwa ajili ya kuchanganyia mchanganyiko wetu. Tunatakiwa kuwa na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia mchanganyiko wetu. Tutatakiwa pia kuwa na chujio kwa ajili ya kuchujia mchanganyiko wetu ambao tutakuwa tayari tumeshautengeneza. Pia kitu muhimu na important ambacho kinatakiwa kuwepo ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu kinasaidia kuondoa mvi ambazo sio za uzee na kuifanya nywele yako kujaa zaidi na kuwa yenye afya kwa ajili ya kitunguu hiki. Pia tunatakiwa kuwa na limao. Limao ambalo ni la kawaida tu na tunatumia katika kutumia matumizi ya nyumbani. Wengi tunayafahamu limao na ni matunda ambayo yana vitamini C. Pia tunatakiwa kuwa na asali. Asali inatakiwa kuwa asali mbichi ambayo itasaidia kuweka nywele yako kuwa nzuri na kurudisha katika hali ya kuwa nywele nyeusi. Jinsi ya kufanya: chukua limao lako kama hili, likate katikati vipande viwili, kamlia, chukua bakuli. Chukua bakuli lako kama hili, kamlia limao lako ambayo utakuwa umeshalikata vipande viwili. Baada ya hapo, chukua kitunguu saumu chako kama hiki, kimenye vizuri, pia ukidumkize katika maji ya limao. Baada ya hapo, chukua blender ukichanganye pamoja na hayo maji ya limao, weka kwenye blender, saga. Baada ya kusaga, chukua chujio kama hili hapa, chuja mchanganyiko wako ambao umeshapata vizuri, uweke katika bakuli lako vizuri, kamlia maji yote, hakikisha yanaishia hapo. Utatengeneza kulingana na nywele zako jinsi zilivyo. Baada ya hapo, chukua limao. Baada ya hapo chukua asali, weka vijiko vitatu katika mchanganyiko wako, changanya vizuri. Baada ya hapo, baada ya kuchanganya vizuri mchanganyiko wako, kaenea vitu vitatu: limao, kitunguu saumu na asali. Changanya vizuri, paka kwenye nywele. Baada ya hapo, paka kichwani kwenye nywele zako ambazo zimeasiliwa na mvi. Paka mchanganyiko wako vizuri, hakikisha umeenea vizuri kichwani, kisha vaa mfuko wako. Mfuko wa lambo umezuiliwa, usitumie kwa sasa hivi. Unaweza ukavaa kofia shower cap zile ambazo tunatumia kuogea kama stima, pia unaweza ukavaa hiyo kofia. Unavaa kwa muda wa dakika 30 ama 40, italeta joto kichwani. Ndipo baada ya hapo uoshe nywele zako vizuri, tumia shampoo ambayo utakuwepo nayo nyumbani, kausha nywele zako vizuri. Baada ya hapo zichane vizuri, paka mafuta yako unayotumia. Katika kupaka mafuta, tumia mafuta ya castor oil kupaka eneo lililoasiliwa na mvi. Fanya hivyo kwa wiki mara 4 ama mara 3 kama utakuwa na muda wa ziada. Pia unaweza ukawa unafanya usiku mara nyingi zaidi. Usifanye tu kwa kukalili kwamba nimeambiwa mara 3 au mara 4. Fanya kadri unavyokuwa na muda, ipe tiba nywele yako iliyoathirika na mvi, hakika utaona matokeo yake vizuri kabisa. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu pindi unapokuwa unaangalia video zangu. Na hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo kwa ajili ya kuwafundisha njia nyingi zaidi za kuondoa mvi, na nyingi zipo nimeshaelekeza, lakini hizi ni zaidi zinazidi kuja kadri siku inavyokuwa nyingi, na tunapeana elimu kupitia hayo. Usichoke kuangalia, usichoke kufanya, fanya tu kadri unavyoweza, utapata matokeo mazuri. Asanteni, bye.